Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba imemkabidhi mkandarasi viwanja vya ujenzi wa skuli za ghorofa katika vijiji mbalimbali Konde na Kiuyu Maziwa Ng'ombe. Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib, amesema serikali haitomfumbia macho yoyote atakayejihusisha na vitendo vya upotevu wa rasilimali za ujenzi wa vifaa vitakavyotumika katika maeneo hayo. Ameitoa kauli hiyo kwa nyakati tofauti wakati alipokuwa akizungumza na wadau mbalimbali huko katika skuli ya sekondari Kiuyu Maziwa Ng'ombe, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Sambamba na hilo, kiongozi huyo amewataka Wizara ya Elimu kutoa mashirikiano mazuri na wakandarasi wa ujenzi huo ili waweze kukamilika kama ilivyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuzingatia uadilifu katika hatua zote za ujenzi huo.
Bayana ndugu zangu, asije akatokea mtu akapata hata akaja akachukua chochote kwenye ujenzi huu. Ndugu zangu, na kuwapieni, nitawafunga.
Kiapo
Tumeelewana vizuri? Kwa sababu utakapokuja kuchukua saruji, utakapokuja kuchukua nondo, utakapokuja kuchukua mchanga, utaisababishia jengo lisiwe imara, kwa sababu umepunguza kulingana na nini kile kilichopangwa kijengewe. Lakini sisi tuwe walinzi wazuri. Nimesema kamati yangu ipo hapa, lakini pia muwe walinzi wazuri wa kusimamia jengo lenu, kwa sababu majengo haya tunayoyajenga tunataka miaka 50 mbele yawe yanatumika. Na naomba mfahamu kwamba majengo haya ambayo yatajengwa hapa tumeambiwa kwamba yatagharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 6.3. Bilioni 6.3. Hizo ni fedha nyingi sana ndugu zangu. Na kama ni fedha nyingi sana, ina maana zimeletwa wapi? Zimetolewa kote, zimeletwa Maziwa Ng'ombe. Na Maziwa Ng'ombe ina maana kwamba sisi tuone kwamba tumepewa heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la
Nao kwa upande wao viongozi mbalimbali wa serikali, mwakilishi wa jimbo la Micheweni Mheshimiwa Shamata Shame Khamis na mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya wamesema wananchi wa shehia hiyo wameridhia kwa dhati kuwepo kwa ujenzi huo kwa ajili ya maendeleo kwa wananchi hao.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuweke wazi kwamba wananchi wameridhia uamuzi wa serikali, na ndio maana hawa wachache wamekuja kwa kuja kutoa ushuhuda wa jambo hilo, na wewe historia ya Maziwa Ng'ombe ijua. Na kama kuna mtu anahisi kwamba hatujaridhia, basi ni wazi ajitokeze aseme hatujaridhia. Lakini tulionao hapa, tuna wazee wanaongoza kijiji, kwa maana wazee 7, uwakilishi wao upo, lakini tuna sheha yupo, uongozi wa shule upo, kamati ya sheha ipo, wanakijiji wapo, na pia na wenzetu wale ambao wanashughulika na makampuni ya mwani.
Wazee wetu hawa wanaendelea kutupa mashirikiano katika maeneo huru ya uwekezaji, na hakuna lalamiko lolote ambalo limetokezea, na sasa hivi tunaenda kumalizia mradi. Kwa kweli ni mfano huo, na mimi niendelee kuwashukuru sana na niwaambie tuendeleeni kujitahidi kushikamana kuhakikisha maendeleo katika wilaya yetu hii yanapatikana.
Mkurugenzi wa mipango, sera na utafiti, elimu na mafunzo ya amali, ndugu Khalid Masudi Waziri, naye ameyasema haya.
Inakuwa ni historia. Na huu mtindo ambao sasa hivi tunao kutokana na uhaba madarasa, kwa darasa moja lina wanafunzi mpaka 100 na still tunakwenda shifti mbili, asubuhi na mchana. Hii nayo itaondoka. Target yetu ni darasa moja wanafunzi 45, tena shifti moja tu.
Aidha, nao miongoni mwa wakazi wa kijiji hicho wameeleza bayana na kufurahishwa na juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Washukuru kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu inayofuata ikiwa ya 8 ama ya 9 ya Hussein Ali Mwinyi, Yuko katika mstari kwa nyanja zote, hususani katika nchi yetu ya Zanzibar. Tulikuwa tunahitaji kupata viongozi kama hawa, na kwa sasa hivi Mwenyezi Mungu ametujalia tupo naye bega kwa bega.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.